Ni katika umri wa miaka 15 tu akipambana na saratani kwa matibabu makali. Wakati huo huo anatakiwa kupambania kesho yake. Anataka kuwa mwalimu, naye si mwingine ni Kresanta Kalist. Mimi ni Hadija Khalifa nikiwa hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili nchini Tanzania. Karibu.
Nilivyoanza kuumwa mpaka sasa hivi nishazoea, kwa maana mwanzoni nilikuwa naogopa. Karibu ke.
Asante.
Nilianza darasa la kwanza, nikasoma mpaka nikafika darasa la saba. Nikafanya mtihani wa taifa ambapo nilifanikiwa kuingia kidato cha kwanza, kidato cha pili na kidato cha tatu. Mwanzoni nikaanza kupata changamoto. Baada ya vipimo nikagundulika kwamba nina tatizo la saratani. Kwa hiyo Hadija, matibabu ninayopokea ni ya chemotherapy ambayo ni matibabu magumu sana.
Pole sana, Mungu atakuafu.
Asante.
Na umeniambia kwamba una ndoto. Ndoto yako ni ipi?
Napambana ili niweze kufikisha ndoto yangu, na ninatamani sana kwa mwaka kesho niweze kumaliza form 4 na kuendeleza ndoto yangu. Mimi natamani kuwa mwalimu, na nikiwa mwalimu nitafundisha wanafunzi ambao wenye saratani ambao hawajapata fursa ya kusoma.
Fumba macho na uvute picha hii. Unatoka nyumbani, barabarani, hatimaye darasani, ukiwa mzima wa afya. Wapo watoto kama Kresanta wanapata elimu wakiwa wodini hospitali na bado wanasoma kwa bidii na kuziishi ndoto zao.
Kwa sasa hivi nipo kidato cha tatu.
Na masomo yako yanaendeleaje?
Masomo yangu yanaendelea vizuri, ila kuna muda napata changamoto, unakuta labda sijisikii vizuri.
Naamua kuzungumza na mwalimu kutaka kujua kwamba Kresanta anapokuwa darasani ni mwanafunzi wa aina gani.
Ana bidii sana, lazima ataingia darasani. Baada ya kumaliza kufundishwa na mwalimu, atachukua kitabu hicho na daftari lake, atarudi wodini, ataenda kukaa aifanye kazi kwa utulivu. Mara nyingi anakuwa hahitaji zile kelele.
Saa nyingine dawa ni kali, muda mwingine anakuwa hajisikii vizuri, kula inakuwa ni ya shida, lakini kwa kuwa tushagundua kwamba hakuna tiba bila chakula, tunapambana kumtafutia chakula kinachoenda, matunda, juisi.
Ni changamoto gani ambazo unapitia katika masomo yako ukizingatia mfumo wa masomo unaotumia si rasmi?
Hadija, nimefurahishwa sana na swali uliloniuliza, kwa maana nilitaraji utaniuliza. Ni kwamba mimi siwezi kuchagua combination ambazo wenzangu waliopo madarasani wanaweza kuzichagua, kwa mfano sayansi.
Kresanta, mazingira ni rafiki?
Kwa kweli Hadija, mazingira si rafiki sana, ila katika darasa ninalosomea nimechanganywa na kuanzia wanafunzi wa awali.
Nawiwa kuzungumza na madaktari hasa wasichana. Wanamtazamaje Kresanta upande wa masomo na huku akipambana na matibabu makali ya saratani?
Kresanta namtizama kama binti jasiri sana, ukizingatia aina ya saratani ambayo aliyokuwa nayo. Chemotherapy ina changamoto nyingi sana, ikiwemo upungufu wa kinga mwilini, kuchoka sana, kutapika, lakini bado ni binti ambaye amekuwa na hali ya kutaka kuendelea kusoma na nia njema.
Kuna funzo gani ambalo wasichana wanatakiwa kulipata ikiwepo na wewe pia ni msichana?
Kujifunza kwamba hata pale tunapokabiliana na changamoto mbalimbali, iwe kimatibabu, iwe kiuchumi, iwe kifamilia, kwamba yale malengo tuliyoyaweka katika maisha yetu inabidi tuyapiganie na tuyakamilishe.
Hadija, nimefurahi sana kuja kunitembelea na nina ujumbe ambao ninakutuma uende ukawaambie wasichana waliopo duniani wasikate tamaa, ili mradi tu wana afya njema.
Nikuahidi ujumbe wako nitaufikisha kwa wasichana wote duniani, wasikate tamaa na waendeleze mapambano yao. Pole sana, Mungu atakuafu. Maradhi na mazingira si sababu ya kukatiza ndoto zako. Muhimu ni kusimama wewe na wengine kukushika mkono ili kufikia malengo.
Mimi ni Hadija Khalifa, hadi wakati mwingine, kwa heri.